Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Chadema kiongozwa na Mbowe kimekuwa kikijifanya kinafanya vitu vyake kitaalamu kwa ajili ya kupambana na corona. Tunaona wanafanya vikao kwenye sijui kompyuta huko kwenye nini, hawataki sijui wawe wanagusana na nini kwa sababu ya corona. Lakini Mheshimiwa Spika, chama hiki hiki na mambo haya haya, jana limetokea jambo, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Msigwa. Kuna wakati huwa anaongea ukweli sana. Mheshimiwa Msigwa anasema jana mpaka saa 3 alikuwa kwa mwenyekiti, baadaye mwenyekiti akatoka wakaenda. Ukweli unafahamika, walikwenda kunywa pombe. Huu ni ukweli, walikwenda kulewa, walikwenda kulewa. Na Mheshimiwa Spika, niseme vizuri. Jana Mheshimiwa Msigwa amenukuliwa leo anasema tangu saa 1 usiku walikuwa na mwenyekiti yeye, Lema, Heche na Mbowe mwenyewe. Baadaye wakaachana, Mbowe akamfuata Medeli. Sisi tunajua alikuwa wapi, alikwenda kunywa. Na hata hili tukio la leo hili jamani, Mheshimiwa Spika, sisi tunajua Mheshimiwa Mbowe kapanda ngazi, kaanguka, kateleza, kavunjika. Huu ni ukweli. Huu ni ukweli kabisa. Na ukimsikia Mzee Msigwa analalamika kwamba Mheshimiwa Mbowe alinyimwa sijui wale walinzi waliondolewa. Lissu ameshambuliwa hapa. Wakasema ameshambuliwa na system. Leo wanalalamika eti walinzi wa serikali wameondolewa. Wale wale system. System wale wale waliolalamika kwamba wamemua, wamempiga sio Lissu. Ni uongo. Lakini leo wameondolewa kwa sababu ya issue ya corona, baada ya kuwa wamegoma, leo wanalalamika eti Mheshimiwa Mbowe ameondolewa walinzi wake. Wale wale system. Uongo. Mheshimiwa Spika, tupo kwenye corona. Mheshimiwa Mbowe anatuambia lockdown. Mchana usiku anakwenda bar kulewa. Mchana lockdown.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Usiku.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Lijualikali, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Itara.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa ndugu yangu Lijualikali kwamba Medeli inayetajwa ndio anakaa Joyce Mukia. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lijualikali, endelea. Unapokea taarifa?
Nimeipokea. Mheshimiwa Spika, jiulize. Nataka watu jiulize. Chadema imekuwa ikilalamika kwamba Dodoma tuko salama, Lissu kashambuliwa. Hivi inawezekanaje KUB atembee usiku peke yake, ana ulinzi usiku wa manane, wala hana mtu yeyote wa kumsaidia usiku? KUB atembee usiku saa 7 peke yake. Na watu wanasema kwamba wao ni chama chenye umakini, chama ambacho kinajiandaa kushika dola, kwa hiyo ni makini. Hivi unawezaje kuwa makini unashindwa kulinda uhai wako mwenyewe? Ni umakini gani huo? Umakini upi huo? Na umeshasema Lissu ameshambuliwa Dodoma, wewe kiongozi mkubwa unatembea peke yako usiku, peke yako.
Kwa maneno mazuri aliyozungumza. Saa nyingine kumbe watu wenye akili wako wengi, tuseme wanakuwa wanafunikwa na vilaza huko. Tunampongeza sana Lijualikali kwa kutoa ile taarifa. Na mimi nilikuwa na mawazo kidogo, Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema polisi watoke watoe taarifa.
Lakini kabla ya polisi, unajua mimi nasoma hapa mitandaoni, spika ameenda kusalimia, waziri mkuu ameenda kusalimia, Mheshimiwa Rais hivi hamna kazi? Unaenda kusalimia mtu mlevi amekesha anakunywa KONYAGI hapa. Mafaili yameisha ofisini mnaenda. Mheshimiwa Spika, mimi sioni hata kama tuna sababu ya kufanya uchunguzi. Kama kweli Mheshimiwa Spika tunataka kuwatendea watu wa Tanzania. Na Mheshimiwa Spika, unisikilize vizuri, wewe ni mgogo. Watu hawa mkileta mchezo hawaitakii mema Dodoma. Kila sawa na brandi kuna majambazi, maana yake wanawatisha watu wasiamini kwamba Dodoma iko salama. Shitukeni wagogo, hivi hili kweli lingekuwa mikoa yao hiyo, kuna brandi watu vibaya, viongozi wanatekwa, mtu amekesha anakunywa farujoni kule. Mheshimiwa Spika, farujoni ni ile KONYAGI kubwa. Halafu anakuja anateleza anasema Dodoma hakuko salama, wanatengeneza attention, wanakodisha na ndege. Mheshimiwa Spika, lazima watu wa Dodoma, watu hao muwaone kama ukoma kwenye maendeleo ya mkoa wa Dodoma. Haiwezekani. Na Mheshimiwa Spika, njia ni nyepesi tu, tusitumie nguvu. Yule daktari aliyempokea pale Ntuka si yupo? Hivi hata kama hakupima harufu ya farujoni haijui ya gongo ya KONYAGI. Unasumbua viongozi wetu, mnaacha mafaili, mnaliza ving'ora kwenda kusalimia mlevi kateguka mguu. Mheshimiwa, hili sio sawa. Ni lazima sisi wabunge tufike mahala, na kama hii taarifa itatoka kwamba huyu kweli alikuwa ni mlevi, lazima kama bunge tuseme kitu, vinginevyo tunaonekana wote ni wajinga tu humu ndani, Mheshimiwa Spika. Kwa sababu kama ni swala la, na mimi Mheshimiwa Spika, kwa sababu bunge lako hili lina wataalamu mbalimbali, ninaomba wamrudishe Mbowe ni mtibu hapa, akimaliza siku tatu hajatembea mnivue ubunge. Wamrudishe, wasimpeleke Dar, nitamtibu mimi kienyeji hapa. Kwani kuteguka mguu watu wangapi wanateguka? Mbona Halima Mdari aliteguka hapa na amepona kienyeji? Kwa hiyo nilikuwa nashauri sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, mambo mengine kwa sababu ni serious wala hayana utani, nikupe tu taarifa muhimu kama ulivyozungumza. Tulienda kule kwa sababu ni mwenzetu, ni binadamu mwenzetu na kadhalika. Lakini baadaye nimetuma madaktari wangu kwenda kule ili kuzungumza na madaktari wa kule. Majibu aliyoniletea nikiwa nimekaa hapa hapa ni kwamba ni kweli ndugu yetu alifikishwa kule Mheshimiwa Mbowe saa 8, kati ya saa 8 na saa 9 usiku, na walipompokea alikuwa amelewa chakari. Naomba uendelee na mchango wako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, ndio maana tunajivuna kuwa na spika mwerevu na mfuatiliaji kama wewe. Sasa vitu kama hivi Mheshimiwa Spika, watu hawa wamesumbua viongozi wetu leo kuliza ving'ola, ukiachilia mbali ili kwenda kusalimia, wameibrandi namna gani Dodoma? Halafu nyewe wagogo humu ndani mnachekacheka, mkoa unaharibiwa huu. Lazima polisi tuchukue hatua, kwani kama ameteguka mguu apigwe pingu aende huko huko akashughulike kwanza na kuharibu image ya mkoa wetu wa Dodoma. Watu wamewekeza hapa mheshimiwa, huu ni mji wa kibiashara kwa sasa. Tukianza kuzungumza haya mambo ya hovyo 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 tunacheka. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa taarifa, na Watanzania hii taarifa isikie. Huyu mtu kakaanguka, amelewa farujoni, mnaijua farujoni ile KONYAGI ya kisasa kubwa. Na mimi nilikuwa na wacheki tu hivi. Polisi wangejichanganya kutoa taarifa za uongo ndo wangetutambua, kwa sababu mimi jana nimemwona Mbowe saa 7 na farujoni. Hey, na najua alikuwa na nani, abisha hapa ni mtaja aliyekuwa naye, na wavizia tu. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba kwa vile hiyo ndo taarifa imekuja kwenye kiti chako kwamba Mheshimiwa Mbowe alikuwa amelewa, kwa hiyo ameteleza. Wewe kama Mheshimiwa Spika ambaye muhimili wako leo unazungumzwa duniani kwamba kuna mbunge kashambuliwa, kumbe mlevi, lazima tuwe na kauli moja ambayo watu wengine walevi kama hawa wasije wakatuchafua tena sisi wabunge. Tunaamini Dodoma ni salama hata ukitembea saa 8. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nashukuru sana, niseme tu kwa
Kuhusu jambo lililojitokeza, mimi sitaki kusema sana kwa sababu nilikuwa nawasubiri wadanganye. Huko kwenye mitandao wameanza kusema uongo. Nimemsikia Msigwa, nimewasikia wazungumzaji wao, nimemsikia katibu mkuu. Ndio maana niliwaambia hivi, nyinyi kweli mnamteua katibu mkuu Mnyika akapambane na Bashiru? Hivi nyinyi mna akili nyie? Angalieni squad ya CCM kule. Wewe mtu kama Dr. Bashiru akapambana na Mnyika, kuna usalama jamani? Eti wasema Mbowe kakanyagwa kwenye ngazi, amekanyagwa, wakamwambia tuone utafanyaje kampeni mwaka huu. Nyinyi mnaongea maneno ya kijinga kabisa. Kwa kampeni gani? Mbowe amezunguka na helikopta nchi hii kila sehemu, hajawahi kutujeruhi hata kidogo. Hiyo kampeni ya mwaka huu Mbowe angeendaje?
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, bunge na serikali, tuitake serikali ichunguze jambo hili kwa makini. Haiwezekani mtu amepiga masanga, yuko bwi, anadondoka, anakimbia kwenda kwenye hospitali kule ndani kwenda kujificha kwamba eti oh, wamekuja wamenikanyaga watu watatu. Kumbukeni ndugu zangu, alipoumia Tundu Lissu, Chadema walisema kuanzia wakati ule wangejilinda wao wenyewe. Ndio lilikuwa tamko lao kwamba viongozi wao watalindwa na wao wenyewe. Walinzi wa Mbowe walikuwa wapi jana usiku? Green Guard ya Mbowe walikuwa wapi mpaka mwenyekiti ateleze kwenye ngazi? Walikuwa wapi? Maana mimi hao walinzi wa serikali wala sina sababu nao, lakini Chadema waliapa kujilinda. Walisema viongozi wetu wakubwa wote tutawalinda. Green Guard wa Chadema wako wapi? Wale Red Brigade wanaita Red Brigade wako wapi? Wote wako tungi, wamebombeka na mwenyekiti. Sasa wanataka kulipaka matope, wanataka kuipaka matope bunge letu, waipake matope Dodoma yetu, waipake matope serikali. Haiwezekani. Hili jambo tusilichukulie kwa mzaha. Na nataka niwaambie, mwaka huu tukijipanga vizuri, kikosi cha CCM tunakwenda kuwafutilia kwa mbali hao watu. Hatuwezi kuwa na upinzani wa uongo uongo kila kukicha. Mheshimiwa Spika, wanasema uongo. Hebu nikuulize Mheshimiwa Spika, wakati wote hao wanasema kwamba hata mikutano hatutafanya, tutakuwa tunazungumza kwa video call kwa ajili ya kujikinga na corona. Saa 7 ya usiku mwenyekiti alikuwa anaenda wapi na corona bado ipo? Alikuwa anaenda wapi? Kwa nini mwenyekiti atoke sasa? Kulikuwa na kikao gani ambacho video haiwezi kuwaunganisha? Kulikuwa na kikao gani? Wamewafukuza wabunge bila kuwaita kwa sababu wangewaambukiza corona. Kwa hiyo wakatumia video call kamati kuu ya Chadema kumaliza tatizo. Jana video call zilienda wapi mpaka Mbowe atoke saa 7 ya usiku? Zilienda wapi? Watanzania leo hii sio wajinga, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunajua tabia ya kila mtu na inavyosemekana nyumba za pale zote zina kamera. Mbowe hakuwa peke yake. Hakuwa peke yake. Hakuwa peke yake. Wakati anateleza hakuwa peke yake. Kwa hiyo sisi tunawasubiri waje hapa waseme uongo, tuwaletee picha ya mtu aliyekimbia waliyekuwa na mwenyekiti. Tutawaletea hapa. Wewe unatoka kupombeka saa 7 usiku, umerudi una kidumu, unateleza, baada ya kusema tu kweli jamani mimi nimeteleza, eti amekanyagwa na wanaume watatu. Hivi kweli jamani nyinyi mnataka kuleta uongo wa ajabu katika taifa hili? Nchi hii nchi huru. Nchi hii viongozi wake wana mapenzi. Ndio maana ukaona Mheshimiwa Spika ukaenda, Mheshimiwa Waziri Mkuu akaenda, Mheshimiwa Rais akaenda, kwa sababu nyinyi mnaongoza taifa. Nyinyi ni viongozi wa watu, kwa hiyo lazima kila mtu mkimbilie. Mmefanya sahihi. Mwenyekiti, azimio hili naliunga mkono, lakini tunataka majibu ya kutosha kutoka serikalini, na tutaeleza mpaka alikokuwa anakunywa. Tutaeleza safari hii tuko nao hawa mpaka mwisho. Bafunika, bafunua mpaka hadi ngoma ieleweke. Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Rais Magufuli hana kosa, isipokuwa sisi wapinzani ametuzidi hoja, tumeishiwa kabisa. Na nayasema haya Mheshimiwa Spika kwa sababu moja, kwenye vikao vyetu vya ndani tulikuwa tunakiri kwamba Magufuli ametumaliza, ni hatari. Nimesema nitoe ushuhuda kwa sababu ndio ukweli. Tukikaa wenyewe tunasema hii mashine imetudhibiti kila kona. Ndio maana hata KUB alipoteleza jana usiku wakajua hii ndio engo ya kuchomokea. Sasa wamekosea picha. Hiyo ndio bahati mbaya. Hivyo hebu jiulize, kifundo cha mguu kinahitaji ndege? Ndege kifundo cha mguu, yani mtu ameumia mguu anataka chata ya kukodiwa kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Kama sio kufanya drama hapa nini? Yani unafanya sanaa. Na spika hapo ungeingia mtego, maana ungelifanya tukio lionekane kubwa, wakati kumbe ni kifundo tu kwa mguu. Ukweli unajulikana, huwezi kudanganya. Mimi nimekuwa namsikiliza hapa Msigwa anasema Mbowe alivamiwa na watu watatu wakamwambia eti tumetumwa kuja kukuzuru. Anavamia anakutuma eti siku hizi wanatoa taarifa eti tumetumwa tukupige kidogo. Jamani, hii nchi kweli imefikia hatua hii jamani?
Yaani nchi watu wamechoka, eti jambazi eti tumetumwa tukupige kidogo, tukuzuru tu kidogo, alafu anachagua kakivundo tu kamguu. Nchi ina wakati mgumu sana. Sasa ndio wala mimi nilipopata ile nikasema hivyo pale alipopigwa.
Taarifa, Mheshimiwa, taarifa. Taarifa, taarifa.
Kuna taarifa Mheshimiwa David.
Asante sana.
Katibu, tunza muda.
Niko hapa na nasikiliza hotuba ya Mheshimiwa Silinde. Hata mimi Mheshimiwa Mbowe ni jirani yangu sana. Anapokuwa na wageni wake, akiburudika, akinywa, kila kitu watu nasikia. Nimeshangaa kusikia anavamiwa usiku, watu walikuwa wanazungumza nao, hatukusikiliza hayo mazungumzo wala kusikia hicho hata kishindo cha kwamba kuna mtu anavamiwa. Nilikuwa naungana na Silinde, hata mimi bado najiuliza kama jirani yake, kwa sababu kila anachokifanya si watu nasikia. Akianza kunywa na rafiki zake, akianza kuwa na sherehe, akiwa na jambo watu nasikia. Ndio nilikuwa naungana mkono Silinde kwamba hata mimi nashangaa kama jirani yake, na mimi nilichelewa kulala mpaka 7 nilikuwa sijalala, sikusikia jambo hili. Silinde, endelea.
Haya. Hata majirani hawakuwasikia hao majambazi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, taarifa ninaipokea. Sababu unajua haya Mheshimiwa Spika ndio mambo ya kuulizana. Pale pana majirani. Mimi ninavyoijua Chadema niliyokulia huku, yani ingetoka hata damu tu kwenye zile ngazi, ingepigwa picha hiyo na ingesambazwa Tanzania nzima. Huo ndio ukweli. Lakini hatujaona picha ya damu, hatujaona picha ya mguu, tumeona tu kwenye muogo tu unaonyeshwa pale. Lakini sisi tunajua ile ni sanaa, ni changa la macho. Hatusemi kwa sababu tunamchukia Mbowe, tunasema kwa sababu taifa hili haliwezi kuendeshwa na dhana ya uongo kila wakati. Haiwezekani. Dhana ya uongo kila wakati, dhana ya kuombeana mabaya kila wakati ni dhana ya hovyo kabisa. Nchi zote, Mheshimiwa Spika, kwenye bunge la Afrika ambako nimekuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 5, yaani kila unapopita, kila wabunge wa nchi wanasema tunatamani Rais Magufuli awe rais wetu. Kila nchi, Kenya wanasema, Uganda wanasema, kila nchi wanakwambia you have the president, that is the real African president. Wana appreciate. Mimi kule niko mpaka najisikia aibu. Sasa kama watu wa dunia nyingine wana appreciate mchango mkubwa anaotoa Rais Magufuli, alafu sisi tuko huku ndani tunahakikisha tunamkwamisha kila kitu, haiwezekani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.